Baada ya vizazi kuzidi kuongezeka, idadi ya wanadamu ikazidi kukua. Ndipo wakazaliwa wanawake wazuri sana, wana wa Mungu wa kweli, ambao ni malaika. Wakaanza kujichagulia wanawake hao wanadamu ili wawe wake zao. Mungu akakasirika sana na akashindwa kuvumilia. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 6 mstari wa 3, Biblia imeandikwa, ndipo Yehova akasema, roho yangu haitomvumilia mwanadamu daima, kwa sababu yeye ni mwili tu. Kwa hiyo jumla ya siku zake zitakuwa ni miaka 120. Licha ya hayo, wana wa Mungu wa kweli walizidi kuwaoa wana wa mabinti wa binadamu na kufanya nao ngono. Ndipo walipozaliwa majitu makubwa na yenye nguvu yaliyoitwa Wafinili. Na hawa ndio walikuwa watu wenye nguvu na hodari wakati huo. Baada ya maovu haya kuzidi, Mungu akaamua kukifutilia mbali kizazi hiki kiovu. Na katika Biblia kitabu cha Mwanzo 6 mstari wa 7, Biblia imeandikwa, kwa hiyo Yehova akasema, nitawafutilia mbali kutoka duniani wanadamu ambao nimewaumba, wanadamu pamoja na wanyama wa kufugwa, wanyama wanaotambaa na viumbe vinavyoruka angani, kwa sababu ninaghairi ya kwamba niliwaumba. Lakini NUHU alipata kibali mbele za Mungu. NUHU alikuwa na mke na wana watatu. Wana hao ni Shemu, Hamu na Yafeti. Kila mmoja wao alikuwa na mke. Kwa hiyo jamaa ya NUHU ilikuwa ya watu 8. Mungu akamweleza NUHU juu ya mpango wake wa kuiangamiza dunia. Pia akamweleza sababu ya kufanya jambo hilo la kutisha, na akamweleza jinsi ya kutengeneza safina ambayo NUHU alitakiwa kuingia na kila kitu ambacho Mungu angemweleza. Mungu akasema, nimeamua kuangamiza wanadamu wote kwa sababu wamejaza dunia ukatili. Kwa hiyo nitawaangamiza pamoja na dunia. Jitengenezee safina kwa mbao za mti zenye utomvu. Utatengeneza vyumba ndani ya safina na uifunike kwa lami ndani na nje. Hivi ndivyo utakavyoitengeneza. Safina inapaswa kuwa na urefu wenye mikono 300, upana mikono 50 na kimo cha mikono 30. Utengeneze dirisha kuingiza mwangaza kwenye safina, mkono mmoja kutoka juu. Unapaswa kutengeneza mlango ubavuni mwake na utengeneze ghorofa ya chini, ghorofa ya pili na ghorofa ya tatu. Tena Mungu akamweleza NUHU aikaze safina hiyo ili maji yasiweze kuingia. Mungu akasema, naileta gharika kubwa nayo iharibu ulimwengu mzima. Kila mtu nje ya safina atakufa. NUHU na wanaye wawili walimtii Yehova, wakaanza kuijenga safina. Lakini watu wengine walikuwa wakicheka tu. Wanadamu hao walizidi kuwa wabaya mbele zake Mungu. Kujenga safina kulichukua muda mrefu kwa sababu ilikuwa kubwa mno. Baada ya miaka mingi, safina ikamalizika. Kisha Mungu akamwambia NUHU awaingize wanyama katika safina. Tena Mungu alimwambia NUHU aingize namna zote mbali mbali za ndege. NUHU akafanya kama vile Mungu alivyosema. Kisha NUHU na jamaa zake wakaingia katika safina. Ndipo Mungu akaufunga mlango. NUHU na jamaa zake walingoja humo ndani. Na wakati huo NUHU alikuwa na umri miaka 600. Kitabu cha Mwanzo 7 kuanzia mstari wa 11, Biblia imeandikwa, katika mwaka wa 6 wa maisha ya Noa, mwezi wa pili, siku ya 17 ya mwezi huo, Siku hiyo sehemu zote za chemichemi ya kilindi cha maji zilifunguka kwa nguvu, na malango ya mbinguni ya mafuriko yakafunguliwa, na mvua ikamwagika duniani kwa siku 40 mchana na usiku. Upesi mabonde yakafunikwa, maji yakawa kama mito mikubwa, yakaangusha miti na kupindua pindua mawe makubwa na kufanya kelele nyingi. Watu waliogopa, wakapanda sehemu zilizoinuka zaidi. Afadhali wangemsikiliza Nuhu na kuingia katika safina mlango ulipokuwa bado hujafungwa. Lakini sasa walichelewa mno. Maji yakazidi kupanda juu sana. Siku 40 mchana na usiku, maji yalimwagika kutoka angani, yalifika hata vilele vya mlima. Upesi hata vilele vya milima mirefu zaidi vilifunikwa kwa maji. Kama Mungu alivyokuwa amesema, watu pamoja na wanyama wote waliokuwa nje ya safina wakafa, lakini kila aliyekuwa ndani ya safina alikuwa salama. Yale majitu makubwa yalifutiliwa mbali kupitia gharika hilo, na mama zao pia. Lakini baba zao hawakuwa wanadamu kama sisi. Ni malaika waliokuwa wameshuka wakae duniani. Basi gharika lilipokuja, hawakufa pamoja na wengine. Waliivua miili ya kibinadamu, wakarudi mbinguni wakiwa malaika. Lakini hawakuruhusiwa tena katika jamii ya malaika wa Mungu, wakawa malaika wa Shetani. Lakini Mungu akamwelekezea uangalizi Noa na wanyama wote wa mwituni na wanyama wa kufugwa waliokuwa pamoja naye ndani ya safina. Na Mungu akavumisha upepo duniani, maji yakaanza kupungua, chemichemi za kilindi cha maji na malango ya mbinguni ya mafuriko yakafungwa. Kwa hiyo mvua kutoka mbinguni ikaacha kunyesha. Kisha maji yakaanza kupungua hatua kwa hatua duniani. Kufikia mwisho wa siku 150, maji yalikuwa yamepungua sana. Katika mwezi wa 7, siku ya 17 ya mwezi huo, safina ikatua katika mlima Ararati, na maji yakazidi kupungua hatua kwa hatua mpaka mwezi wa 10. Katika mwezi wa 10, siku ya kwanza ya mwezi huo, vilele vya milima vikaonekana. Basi mwishoni mwa siku 40, Noa akafungua dirisha la safina alilokuwa ametengeneza na kuangalia nje na kumtuma nje kunguru. Kunguru alikuwa akienda na kurudi mpaka maji yalipokauka duniani. Baadaye akamtuma njiwa ili aone ikiwa maji yalikuwa yamepungua ardhini. Njiwa huyo hakupata mahali pa kutua. Kwa hiyo akarudi kwa Noa ndani ya safina, kwa kuwa maji yalikuwa yameifunika dunia yote. Kwa hiyo akanyoosha mkono wake nje na kumwingiza ndani ya safina. Noa akangojea siku 7 zaidi, akamtuma tena njiwa nje ya safina. Njiwa huyo alipomrudia tena Noa ikielekea jioni, aliona kwamba alikuwa na jani bichi la mzaituni mdomoni mwake. Basi Noa akawa amejua kwamba maji yalikuwa yamepungua duniani. Akangojea tena siku nyingine 7, kisha akamtuma nje njiwa huyo, lakini hakurudi tena. Sasa katika mwaka wa 601, mwezi wa kwanza, siku ya kwanza ya mwezi huo, maji yalikuwa yamepungua duniani. Noa akaondoa kifuniko cha safina na akaona kwamba ardhi ilikuwa ikikauka. Katika mwezi wa pili, siku ya 27 ya mwezi huo, dunia ilikuwa imekauka. Sasa Mungu akamwambia Noa, toka ndani ya safina, wewe, mke wako, wanao na wake zao.
Toka pamoja na viumbe wote walio hai na wa kila aina, viumbe wanaoruka, wanyama na wanyama wote wanaotambaa, ili wazaane duniani na kuongezeka na kuwa wengi duniani. Basi Noa akatoka nje pamoja na wanawe, mke wake na wake wa wanawe, kila kiumbe aliye hai, kila mnyama aliyetambaa na kila kiumbe aliyeruka na kila kiumbe anayetembea duniani. Akatoka ndani ya safina kulingana na familia yake. Kisha Noa akamjengea Yehova madhabahu. Akachukua baadhi ya wanyama walio safi na baadhi ya viumbe wanaoruka walio safi, akawatoa kuwa dhabihu za kuteketezwa juu ya madhabahu hiyo. Na Yehova akaanza kusikia sauti ya kupendezwa. Kwa hiyo Yehova akasema moyoni mwake, sitalaani ardhi tena kwa sababu ya mwanadamu, kwa maana mwelekeo wa moyo wa mwanadamu ni mbaya tangu wakati wa ujana, nami sitamwangamiza tena kamwe kila kiumbe aliye hai kama nilivyofanya. Kuanzia sasa na kuendelea, dunia haitokosa kamwe kuwa na majira ya kupanda mbegu na kuvuna, baridi na joto, kiangazi na masika, mchana na usiku. Na hayo ndiyo yalikuwa makubaliano kati ya Mungu pamoja na Noa. Tangu hapo kumekuwa na upinde wa mvua, hii ikiashiria makubaliano na maagano kati ya Mungu pamoja na Noa.